Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Hii ni Elikunda TV, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Mwigizaji maarufu na mrembo Bongo Dar es Salaam Yvonne Cherrie almaarufu Monalisa amewashushia rungu wasanii wa muziki kuendeleza suala la kiki kuliko kazi zao. Akiandika katika ukurasa wake amesema kiukweli mambo yanayoendelea katika kiwanda cha burudani hayapendezi hata kidogo. Ameendelea kushusha pumzi kwa kusema, wasanii, haya mambo tuliyataka wenyewe ya kupenda kuweka kiki mbele halafu kazi ndiyo ifuate. Hadi walaji wetu sasa wanapenda kiki, hawana mpango na kazi zetu, ni kitu kibaya sana. Akitoa ushauri baada ya kuona mambo hayo ni hasara kwa mustakabali wa wasanii na sanaa kwa ujumla, Monalisa amesema ni mambo ya kuhuzunisha mno, kudhalilishana. Mi naona inatosha, basi acheni jamani. Akiugusa upande wa mashabiki amesema kiukweli, mashabiki tunashabikia, tunafurahia, tunaonyeshana connection, tuna comment huku na kule, uchochezi, ila hamjui mnachochochea ni nini. Akiminya upande wa vyombo vya habari ambavyo vimechukua ujiko kuendeleza sakata hilo, amesema media badilikeni, na nyie ndio mnachochea kiki. Wasanii wanaofanya kazi hamuandiki, mnaandika umbea tu. Awali mapema hii leo toka asubuhi kumekuwepo na taarifa mbalimbali ambazo zilitolewa na wasanii wa ambao kwa siku ya leo ya Machi 13 wametoa nyimbo mbalimbali. Miongoni mwao yupo msanii Billnass ambaye anayetajwa kimya kimya kuachana na mchumba wake Nandy. Leo ameachia kibao kinachokwenda kwa jina Tatizo. Akizungumza wakati akiachia wimbo wake huo katika moja ya kituo maarufu nchini, Billnass amesema ameamua kuachia wimbo huo pamoja na video, huku akisema kuwa mashairi yaliyomo ndani yanashabihi historia ya kweli katika maisha yake. Kwa wakati huo huo, mchumba wake Nandy naye ameweka katika status na kuelezea kuwa ifikapo saa 2 usiku naye ataachia kibao kwa jina Mnatudanganya. Mwingine ni Rayvanny Kinda kutoka kundi la WCB ambaye hivi karibuni alifanikiwa kuzindua studio yake ya mamilioni ya fedha. Ameandika na kusema kuwa atatoa kibao kinachoenda kwa jina Nyamaza. Huku msanii mwingine kutoka Konde Gang ambaye msimamizi mkuu ni Harmonize, kijana Ibra, ambaye ametaja kuwa ifikapo saa 1 ataachia kibao kiitwayo Hayakuhusu. Kila kona ni burudani na ni ushindani, na hii inaonyesha kupevuka kwa sanaa. Lakini je, wakitoa ushindani, je, matokeo yake ni yapi? Wanaoichoimba je, kinashabihiana na ukweli na uhalisia wa hayo mambo wanayoimba? Elikunda TV, maoni yako ni sukari. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.